Hizo video ni za muda mrefu sana. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia, familia yangu namaanisha kazi, period. Asante. Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zaylisa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao. Ni kwa asilimia ngapi labda pengine Anna Collection walikuwa wanakuvalisha? Maana stories ni kwamba wamekuwa mara nyingi hununuliwi nguo. Kwa hiyo Anna Collection alikuwa anakuvalisha.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Talik, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilikuwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay. Kuna swali. Ili nitatamani unijibu Zai pamoja na Anna. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka na ile unapambana mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zaylisa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana na uzinduzi wa usiku wa fashion, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye imetakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari aisha chip in. Hiyo imekaa vipi kwa upande wako? Tusikia na Anna yeye anasemaje.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na sign hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akalijibu.
Kwenye Anna na wewe tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zaylisa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi, Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea kwa sababu kazi zinasimama.
Anna, hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake ndio alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni yakamwamini kufanya naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumzaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Umeona? Tukishamvalisha sisi tumefanya upande wetu wa kumweka sawa.
Aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwepo. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, na Zaylisa, kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone. Acha tufanye kazi. Then tutaona.
Okay. Sawa. Umetambulisha management yako na ulisema manager yako ndo anakuzungumzia. Kumbuka kwenye presi hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye ndo meneja wako kwa nyakati zile. Kuna management mpya, mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zaylisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Ubedi Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yaani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zaylisa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Umeshapewa talaka.
Na umepewa talaka ngapi?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu.
Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine.
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, themanini kama atakuwa hivyo. Too much. Watu wengi wanakimuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zina shida na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivi. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush wewe unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili uendelee kuwa na imani ya kwamba Zaylisa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao.
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema, sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda pia hujakaa sana mkafunga ndoa?
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, Ana Collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six.
Ndio video.
Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, itaenda kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zaylisa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au ina saini naye. Kwenu nyinyi mkiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda mngempa nafasi atulie kwanza amalize mambo yake?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara zina hisia?
Yes.
Sio kama ulinielewa vizuri. Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara zina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nikawa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zaylisa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hiyo hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa katika mpango. Sisi tunayo a very good planned, strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Okay. Hapo hapo Madam Wana, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani iwe Yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zaylisa alitoka kuposti kwamba kwa caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje. It means kwamba naamini alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosei. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji huo, na je, kwa watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection kutoka Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza, lakini tunazo project ambazo tutafanya.
Comments.
Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar.